Shukran sana Soi Vivien kwa kuweza kutuandalia taarifa hiyo. Tukiachana na hayo basi tuweze kuangazia taarifa nyingine. Kampuni ya bia ya Keroche sasa inataka kamishna mkuu wa KRA kuchukuliwa hatua baada ya kukosa kutii agizo la mahakama la kuagiza kiwanda hicho chenye makao yake makuu mjini Naivasha kufunguliwa tena. Kampuni hiyo ilimshutumu mtoza ushuru kwa kutatiza utendakazi wake na kufanya kazi na baadhi ya wanasiasa na washindani ili kuwaondoa kwenye biashara. Hivi ni kama anavyotujuza mwanahabari wetu Bill Rotich.
Haya yanajiri huku ikibainika kuwa wiki moja baada ya mahakama kuamuru mtambo huo ufunguliwe, KRA imeshindwa kutekeleza agizo hilo. Wiki iliyopita Jaji Mabeya aliagiza KRA kufungua mtambo wake na kuwasha upya mfumo wa kusimamia bidhaa zinazoweza kutumika na kampuni hiyo kulipa shilingi milioni 8 chini ya siku 7.
The Kenya Revenue Authority has refused and declined to open our brewery. On the 18th July 2022, KRA went back to court to seek an order to stop the reopening of the brewery. KRA issued a press release yesterday indicating that they had indeed moved to court to stop the reopening of our brewery.
Hata hivyo, KRA mnamo Jumatatu tarehe 18 ilihamia kotini kwa cheti cha dharura kukata rufaa dhidi ya kesi hiyo, lakini Jaji Mshila Abigail alikataa ombi hilo na kuelekeza suala hilo kwa Jaji Mabeya. Akihutubia wanahabari mjini Naivasha, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya bia Tabitha Karanja amemsuta kamishna mkuu wa KRA kwa kubinafsisha swala hilo na kupuuza agizo la mahakama.
To stop the reopening were not granted. It is inconceivable how KRA, against the court orders.
Amesema kuwa watarejea mahakamani kutafuta hatua dhidi ya maafisa wakuu wa KRA kwa dharau na kuongeza kuwa hatatishwa na mamlaka hiyo. Karanja mwenye hisia kali amebainisha kuwa kiwanda kilikuwa kimefungwa kwa miezi 8 kwa misingi dhaifu.
Now, distribution maybe could be outside the Kenya now to the East Africa. Every time, every time. But because now you build something that is, should not be you, it should be who? They need to tell us who should be here.
Amefichua kuwa KRA ilikuwa imepoteza takriban shilingi milioni 200 kutoka kwa kampuni hiyo kila mwezi na kuongeza kuwa kampuni hiyo imelazimika kuwatuma zaidi ya wafanyikazi 400 nyumbani kwa likizo bila malipo kutokana na kufungwa.
Are determined to ensure that our business remains shut down and our 400 direct employees and thousands indirect become jobless. Our enterprise value as a company is more than 30 times the amount of the taxes that we owe the KRA. It is not just about the taxes. We repeat, it's not just about the taxes. This is about vested interest by our competitors within the industry through the aid of powerful individuals weaponizing government institutions.
Mwakilishi wa wafanyikazi John Otieno amebaini kuwa mamia ya familia na kampuni ziliteseka chini ya utawala wa sasa wa KRA.
Not be a country that does not obey its own laws. They are supposed to obey the court order. We have agreed that we are going to pay them. How do they expect us to pay within the 7 days? Because if I remember very well, the first court order should be elapsing in, say, 2-3 days.
Ameshutumu wakuu wa KRA kwa kuweka historia mbaya kwa kupuuza maagizo ya mahakama na kuongeza kuwa wafanyikazi walikuwa wakiteseka sana.